Haijalishi umekuwa ukipitia changamoto kubwa kiasi gani, wala haijalishi umekuwa ukisumbuliwa na ugonjwa mzito wa namna gani. Mimi ninalolijua ni kwamba Mungu ninayemwamini na kumtumikia ni Mungu ambaye hajawahi kushindwa na jambo lolote. Yeye amebobea katika kutatua mambo magumu. Yeye ni Mungu wa yale tusiyoyaweza. Mungu huyu ninayeongea habari zake ni Mungu anayekuwazia wewe mawazo mazuri. Yeye ana makusudio mazuri kuhusu wewe, na ndiyo maana anakufundisha neno lake, makusudi ujue ni nini zilizo haki zako, na kisha uweze kuanza kuzidai. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Mwalimu Daudimwarizo na ninakukaribisha katika maisha ya ushindi. Neno la Mungu linasema katika waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Neno linatuambia ya kwamba kuna kusudi la kwa nini Yesu alikuja duniani. Zaidi ya miaka 2000 imepita sasa. Tuna kumbukumbu, tunarejea, tuna historia ya kwamba Yesu alikuwepo duniani. Na andiko hili linatupa ufafanuzi kwa nini Yesu alikuja. Neno linasema alikuja ili azivunje kazi za Ibilisi. Hii inatuonyesha kama miaka 2000 iliyopita Yesu alikuja. Alipokuja kwa kufa na kufufuka, alizivunja kazi za Ibilisi. Hivi leo tunavyoongea mimi na wewe tunasimama katika siku ambazo kazi za Ibilisi zimekwisha kuvunjwa. Tunapoongelea kazi za Ibilisi, tunaongelea kuhusu mambo mbalimbali ambayo Ibilisi analeta kwa watu. Mojawapo ya mambo ambayo ninajua yanasumbua watu ni magonjwa. Neno linatuambia ya kwamba Yesu amekwisha kuzivunja kazi za Ibilisi. Ina maana haijalishi unapitia ugonjwa mgumu au mkubwa kiasi gani, uponyaji upo. Yesu anao uponyaji. Kama ukimwamini leo na ukafata maelekezo ya neno lake, uponyaji upo. Tuna watu ambao wametuzunguka katika jamii ambao ni shuhuda mbalimbali ya kuhusu namna gani walikuwa na changamoto mbalimbali za kiafya. Wameenda mahospitalini hawakupata dawa, wameenda kwa waganga hawakupata dawa, lakini mara tu walipokwenda kwa Yesu wamepata uzima bure kabisa. Huyu Yesu ninayeongea habari zake ni Yesu anayetenda hata sasa. Uponyaji huu alianza kuonyesha alipokuwepo duniani zaidi ya miaka 2000 iliyopita, na mpaka sasa bado anaendelea kuonyesha uponyaji. Uponyaji ni haki yako. Uponyaji ni bure. Uponyaji ulikwisha kuachiliwa tokea miaka 2000 iliyopita. Kazi yako wewe sasa ni kudai, ni kusimama katika imani na kudai uponyaji, kwa sababu uponyaji upo kwa ajili yako. Watu wengi wanadhani ya kwamba wao wanajua kudai uponyaji bila ustadi wowote, lakini nikwambie ukweli, ili upate uponyaji halisi ni lazima uwe na ustadi wa kuomba, na ustadi huo unapatikana katika neno la Mungu, sio kwa ufundi wa maneno yako haswa, lakini kwa kujua neno linatoa haki gani, kwa sababu kwa kujua neno la Mungu unapata imani, na ile imani ndiyo inakuwezesha haswa kuweza kudai kilichokuwa cha kwako. Uponyaji ni wa kwako. Unaweza ukawa mzima hata sasa unaponisikiliza. Unachotakiwa kufanya ni kujua neno la Mungu linasemaje kuhusiana na uponyaji, alafu kisha ukaanza kudai kilichokuwa cha kwako. Yesu alikwisha kudhihirishwa. Yesu amekwisha kuzivunja kazi za Ibilisi. Kama Yesu amekwisha kuzivunja, ina maana shetani hana mamlaka ya kukaa ndani ya mwili wako, isipokuwa kama wewe mwenyewe umemruhusu akae. Ndugu mpendwa, uamuzi ni wako. Je, utashikamana na imani upokee uponyaji au utamruhusu shetani aendelee kukusumbua? Hilo ni swali ambalo wewe pekee unaweza kulijibu. Kama umebarikiwa na somo hili kwa namna yoyote ile, basi niandikie comment hapo chini. Lakini kama una swali au una jambo lolote ambalo linahitaji ufafanuzi zaidi, mawasiliano yangu yako hapo chini, nitafute. Ningependa niwe baraka kwako kwa kadri ya inavyowezekana. Mpaka hapo tutakapokutana tena, usisahau kuwa Mungu anakupenda na anataka wewe uishi maisha ya ushindi. Barikiwa.